Leo tumeungana, tumekuwa mwili mmoja, jina lake Baba litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Wajina TV. Kwa majina yangu niliyopewa na wazazi wangu tangu mwaka 1996, naitwa Ahabu Yusufu Mgozi.
Ninamshukuru Mungu kwa mengi aliyonitendea, amenipigania tangu nikiwa mdogo. Sina budi kulitukuza jina lake.
Mimi na mke wangu tulikutana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kasulu mjini, na ilikuwa ni katika kongamano la uimbaji. Vitu vingi nilivipenda kwa mke wangu, ikiwa ni pamoja na uimbaji wake, alikuwa na sauti nzuri,
Sasa kuijenga nyumba yangu.
lakini pia nilipenda umbo lake na mambo mengi tu kutoka kwake, ukarimu, upole. Mpaka leo hii namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kuifikia siku hii ya leo, kwani ni siku ambayo niliingoja sana sana katika maisha yangu, na ni moja kati ya ndoto nilizokuwa nikiziota tangu nikiwa mdogo.
Kuanza maisha mapya. Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wazazi wangu ambao wamenilea kwa kipindi chote hiko tangu nazaliwa mpaka leo hii naifikia harusi yangu. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana, endelee kuwazidishia, tuendelee kuwa na upendo kama walivyonionyesha mwanzo. Lakini pia ni washukuru wazazi waliomlea binti.
Ninawashukuru sana wazazi wangu kwa kunilea, mmenifunza mengi, ninawashukuru sana. Mungu wa mbinguni azidi wabariki, kamwe sitaweza sahau pendo lenu, daima Mungu wa mbinguni awalinde, kamwe sitaweza sahau pendo lenu, daima Mungu wa mbinguni awalinde. Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya. Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya. Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya. Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya.
Au Tune si zipo?
Tuko studio hapa.
Ni kwa neema yake Mungu leo tumeungana, tumekuwa mwili mmoja. Jina lake Baba litukuzwe. Ametuvusha salama milima na mabonde, sasa twaenda kuanza maisha mapya. Bwana, twaomba baraka zote katika familia yetu tuendayo kuianza. Nakupenda we Ahabu wangu, nakuheshimu.
Zelda wangu, nami nakupenda, nitakutunza.
Upendo wetu ukadumu, uwe ni nguzo yetu ya maisha, tulinde e Bwana. Upendo wetu ukadumu, uwe ni nguzo yetu ya maisha, tulinde e Bwana.
Maneno ambayo napenda kumwambia mke wangu ni kwamba ninampenda, nitampenda, nitamlinda, nitamtunza, nitamthamini, nitampa haki zote zinazomstahili mwanamke, kwani yeye ni chaguo langu, chaguo la moyo wangu, la azizi wangu, usingizi wangu. Nampenda sana mke wangu.
Ni wengi sana walikuja, ila Ahabu mume wangu umewashinda wote. Nikikosea nisamehe.
Ni tayari kusamehe Zelda mke wangu, na mimi unisamehe pale nikoseapo, ili amani ikatawale katika familia yetu tuendayo
Kuianza. Tangu uchumba nimeuona upendo wako.
Nami nasema heshima yako imenivuta.
Pongezi zetu kwa wazazi kwa malezi bora mlotupa, na mbarikiwe na mzidi kutuombea na kutupa baraka zote, tuendelee mbele. Nakupenda we Ahabu wangu, nakuheshimu. Upendo wetu Tulinde e Bwana, upendo wetu ukadumu, uwe ni nguzo yetu ya maisha. Tulinde e Bwana, upendo wetu ukadumu, uwe ni nguzo yetu ya maisha. Tulinde e Bwana.
Safi kabisa. Huo ni wimbo maalum kwa ajili ya kuaga.
Ninamshukuru Mungu kwa mengi aliyonitendea.
Safi sana.
Amenipigania tangu nikiwa mdogo. Sina budi kulitukuza jina lake. Ni ukuu wake tu leo ameruhusu niende sasa kuijenga nyumba yangu. Ni ukuu wake tu leo ameruhusu niende sasa kuijenga nyumba yangu. Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya. Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya.
Bwana harusi anakwenda kumfuta machozi mama hiyo. Wimbo unagusa, unasisimua kweli. Safi sana. Mr. Ahabu. Safi kabisa.
Ninawashukuru sana wazazi wangu kwa kunilea, mmenifunza mengi, ninawashukuru sana. Mungu wa mbinguni azidi wabariki, kamwe sitaweza sahau pendo lenu, daima Mungu wa mbinguni awalinde, kamwe sitaweza sahau pendo lenu, daima Mungu wa mbinguni awalinde.
Safi kabisa. Safi kabisa, unapendeza sana.
Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya. Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya.
Safi kabisa, unapendeza sana. Safi kabisa.
Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya.
Safi kabisa.
Kwaherini wazazi wangu, ndugu zangu na majirani, rafiki zangu wote na wageni, naondoka kuanza maisha mapya.
Bye bye. Huyo ndio Bi Zelda Cosmas. Huyo ndio Bi Zelda Cosmas jamani. Makofi na vigelegele kwake.
Kabisa. Wimbo unagusa, wimbo unabamba hadi kunako unga za moyo. Safi kabisa, inapendeza. Wimbo huo kwa kweli mimi mwenyewe kidogo nilia, ila basi nimejikaza kaza tu hivyo hivyo. Jamani, sherehe oye! Sherehe oye! Sherehe oye! Safi sana. Tutoke kwenye kuaga sasa, twende kwenye shamra shamra zetu kama kawaida, kama sherehe yetu ilivyo. Sherehe safi kabisa. And Mrs. Ahabu Yusufu Mgozi waweze kutuburudisha siku ya leo, inakuwa inapendeza sana.
Ni kwa neema yake Mungu
Kiamini Mr. Ahabu hataweza kuniangusha. Kile ambacho amekiimba kimetoka moyoni, kwa sababu kama kimetoka moyoni, naamini wataishi maisha buku, si ndio? Maisha mia yanawahusu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sherehe oye! Sherehe safi. Maharusi wetu wanapendeza, wanapendeza. Makofi na vigelegele kwao tena. Safi sana. Mimi nachokijua kwa wananzengo wa Kasulu au wa Kumnyika, hamnaga ile choyo. Mkiingia kwenye sherehe mtajua kama hawa ni watu wa Kumnyika au wapi. Na wakubali sana. Kumnyika oye! Ningeshangaa. Kumnyika na wakubali sana. Kasulu safi. Mambo mazuri. Basi niombe Mrs. Salma Wiso, karibu. Wakati sasa utaratibu wa keki au ulaji wa keki unaandaliwa hapa. Safi kabisa. Safi kabisa namna hiyo. Safi kabisa. Studio. Basi niombe maharusi wetu mtalishana kwa staili ile mlionipigia simu kasema mko kwenye kozi. Si ndio? Hiyo kozi imejifunza karibia miezi miwili. Kwa hiyo naomba muitendee haki. Jamani, mwepo makini wale ambao asiwepo mtu wa kusimama. Si ndio? Angalia kuna TV pale, kuna TV pale, utaangalia jinsi ambavyo wanalishana. Huyo ni Mrs. Ahabu Yusufu Mgozi wanakwenda kulishana keki. Tafadhali asiwepo mtu wa kusimama tafadhali. Safi kabisa, napendeza. Safi napendeza. Makofi na vigelegele kwao. Safi sana. Namna hiyo. Tuo kama una zawadi binafsi, zawadi za vikundi, tafadhali fika kwenye meza yangu pale, meza yangu ya matangazo. Na cheers. Baada ya kugonga naye cheers. Kama ni kijana umekaa na binti hajaolewa na au ni binti umekaa na kijana hajaolewa, ni fursa yako wewe kuchukua namba yake ya simu afu mtakuwa mnabadilishana mawili matatu. Safi kabisa. Sherehe.
Ngoja tupate wasaa wa kuzungumza na ndugu ama mmoja kati ya ndugu wa bibi harusi ambaye ameweza kutadadi. Mambo kama kawa.
Safi. Hey.
Sogea nikuulize kitu. Kwanza wewe unaitwa nani?
Leto Josida Cosmas.
Of course wewe ni ndugu wa bibi harusi.
Yeah.
Na ni mdogo wake ama dada yake?
Mdogo wake.
Una kitu gani cha kuzungumza siku ya leo? Una kitu gani ambacho ungependa kuambia maharusi?
Napenda kuambia kuwa na furaha na furaha na furaha na furaha sana sana sana.
Umetokelezea mambo.
Poa.
Siku imekaaje boss?
Siku iko poa.
Maana huyu ni afisa habari wilaya ya Kasulu ameweza kuhusika ndani ya sherehe hii. Ngoja nikutembeze ili kusudi uweze kupata maoni ya watu wa aina tofauti tofauti ambao wameweza kushiriki. Njoo mtu wa video yangu ambaye tunaweza tukaenda vizuri. Oya mambo.
Yo.
Bwana umependeza sana.
Asante.
Unaionaje sherehe?
Hamna tena nikisemea upumbavu.
Uko fresh eh? Au sio? Hey, mama mwenye mwanya, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa. Waambie neno moja mama wa Konyagi.
Wewe
Basi mama wa kanisani, waambie neno moja mama.
Nachotaka tu wapendane, wawe na amani na Mungu awabariki.
Basi mtazamaji wa Wajina TV, leo ni ndoa ya Zelda na Ahabu, ambapo ndoa hii bwana imeweza kuhudhuriwa na watu wengi sana ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. You can't believe jinsi ambavyo marafiki, ndugu, jamaa wameweza kushiriki ndani ya ukumbi huu wa Dubai Plaza. Tutakwenda pia kusikiliza neno la mtu mmoja, Big Blow. Yeah. Kwanza nigee tano babu. Kama kawa. Bana, nataka uambie maharusi neno moja tu.
Ebane, waishi miaka 100, miaka ya Kobe waishi yote. Nawapa zawadi ya private baadaye. Nasema hivi, huyo brother Ahabu ameua. Mimi ni agent mwenzake. Tumemsubiri kesho kutwa akija stendi. Tutafanya vibe la kutosha. Na Amina atapenda.
Sasa wewe kama MC siku ya leo una kitu gani cha kuzungumza na sherehe umeipangaje?
Kwanza sherehe ya leo ninaiona ya kipekee kabisa katika sherehe zote ambazo nimezifanya katika ukumbi huu wa Dubai Plaza. Hii sherehe imetisha ile kinoma yani. Mr. Habu, big up sana kwa Mr. Habu pamoja na misezi wake. Wako vizuri kabisa yani.
Umesema wewe ni shabiki wa timu ambayo inashinda. Kwa nini usichague timu ambayo unaweza ukashabikia kama ni Yanga au ni Simba?
Alisema mimi sitaki stress sana kwa sababu nikisema nishabikia Simba au Yanga, kwa sababu siku zote matokeo yanaweza kubadilika. Yanapobadilika mimi sitaki stress kabisa. Kwa hiyo ndio maana niko nomo. Timu inayoshinda ndio hiyo hiyo nashangilia.
Kabede, tuachie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0756022816. Napatikana WhatsApp. Mr. Kabede, MC Kasulu namba 1.
Mr. Ahabu, mambo vipi?
Safi.
Kwanza siku imekaaje? Nikianza kwa kukupongeza kwanza kwa jinsi ulivyopendeza, na naomba uanze kumtagi fundi wako wa suti anaitwa nani?
Safi kabisa.
Naitwa Efeso.
Siku ya leo imekaaje na una maneno gani ya kuzungumza?
Na siku ya leo iko vizuri zaidi na kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha katika siku ya leo nikiwa salama. Kwa kweli ni siku ambayo nilingoja sana na leo nimeifikia.
Safi kabisa.
Kwa kweli jina la Bwana litukuzwe. Nafurahi sana kuifikia siku yangu ya leo. Ni siku ambayo nimefunga pingu za maisha na mwenzi wangu Bi Zelda Cosmas Daragaza. Ni siku ambayo ninajisikia amani sana.
Unafikiri ni kwa nini Zelda na sio mwanamke mwingine kati ya wanawake ambao umeweza kuwaona katika dunia hii?
Niseme ni upendo. Upendo ni zaidi ya kila kitu hapa duniani. Upendo wangu ndio umenifanya ni muoe leo Bi Zelda kwa sababu ananipenda nami nampenda pia.
Wewe ni agent na ni msafirishaji, unafanya kazi kwenye makampuni tofauti tofauti ya usafirishaji.
Safi kabisa. Niombe wageni waalikwa, wakati tunaendelea na ugongaji wa cheers, kuna watu sio wastaarabu kweli,
Una kitu gani ambacho hutokisahau kwa memba kutoka stendi mpya ambao unafanya kazi nao?
Kwanza ushirikiano ni kitu ambacho amekionyesha sana, lakini pia umoja wao umenifanya niwe na amani.
wanatuchafulia mazingira. Kwa hiyo
Kwa hiyo daima nitawakumbuka kwa zawadi pia walizonipatia.
niombe hapa pote hapa pameshaloa, mmemwaga soda, mmemwaga maji.
Kwa kweli naweza kuwashukuru sana na nitaendelea kuwakumbuka zaidi kwa jambo hili.
Kwa hiyo niombe tutumie ustaarabu. Sherehe ya kwetu tusifanye kama kikwazo kwa wengine, kwa sababu hii ni huduma kama
Big up sana. Una mpango wa aina yoyote wa kuendeleza kipaji cha bibi harusi ambaye ni mke wako sasa?
Yeah, in short sote ni waimbaji, kwa talent itaendelea kama kawaida.
huduma zingine. Sawa? Niombe watu tuwe wastaarabu. Tukishakuwa wastaarabu, sherehe yenyewe tutaipenda. Bahati nzuri sherehe ya kijana, kwa sababu sherehe ya kijana, niombe kwa heshima kubwa sana, tufuate utaratibu.
Hivi karibuni tunakwenda kuachia kibao kingine. Kwa wale watakaohitaji wanaweza kutupata katika YouTube channel ya Star of Jerusalem au Instagram Starboy Ahabu.
Na wakati huo sasa, niombe DJ wangu kule anasumbuliwa sana. Kwa hiyo kama anasumbuliwa, siwepo muda wa kwenda kumsumbua kule, kila mtu aende utaratibu wake.
Katika mahusiano yenu ni zawadi gani kubwa ambayo uliwahi kumpatia kabla hamjafikia hatua hii?
Sawa? Studio, naomba ulete watu hawa waje kugonga cheers.
Zawadi kubwa niliyompatia zaidi ni upendo tu, sijampatia zawadi kubwa zaidi nyingine.
Wakati huo kuna zawadi za watu wote.
Okay. Basi mtazamaji wa Wajina TV, huyu ndiye anaitwa Ahabu na pembeni yake yupo Zelda ambaye yuko mkono wake wa kushoto.
Studio,
Hawa ndio maharusi wetu wa siku ya leo ambao wameweza kupita Wajina TV na Wajina Video Production.
msikilize ndio mwenyekiti.
Instagram tunatumia Wajina, YouTube tunatumia Wajina TV.
Safi kabisa.
Karibu uweze kusubscribe.
Watu wakasema.